E bwana, haya sikwambie mtu bwana, leo inaitwa exclusive ya PHIJEMA TV na hii ndio surprise kitaa. Sitaki kusema maneno mengi, lakini unajua nini? Naitwa Wenceslaus John Machibya kutoka PHIJEMA TV na mimi ndo presenter wa Surprise Kitaa, au niite the coolest kid in Kilimanjaro au vipi? Nadhani utakao umenielewa. Bwana, niko kitaa kimoja hivi katika pita pita zangu pilika pilika zangu, basi nakutana na bimdada mmoja nilimwona kwenye movie. Sasa ni kama dada, manake jinsi anavyoshine unaweza kusema sio mama tena au ni dada. Na movie zake mimi namuelewa sana. Natakuwa wengi watakuwa wamjui, lakini atajitambulisha, alafu kuna maswali mawili matatu bana ambayo nataka ayajibu mwenyewe. Dada kwanza, au nikuite mama? Niambie, waambie kwanza unaitwa nani?
Ya, mi ni mama. Mi kwa majina natumia Rubelina Mena, ni muigizaji, ni mwenyekiti wa jukwaa la sanaa waigizaji wa mkoa wa Kilimanjaro. Sio waigizaji tu, sanaa kwa ujumla.
Bwana huyu ni mwenyekiti wa jukwaa la sanaa mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Na huyu ndo mama yetu anayefanya kabisa mkoa wa Kilimanjaro una shine sana katika mambo ya sanaa, au vipi?
Yeah.
Hebu niambie kwanza, sanaa umeanza mwaka gani?
Sanaa nimeanza mwaka 2018. Yeah, 2018.
Na okay, sawa. Tangu 2018 ni mafanikio gani umeona kwenye sanaa mpaka sasa 2020?
Mafanikio yapo, na kupitia sanaa naweza nikasema watu wengi sana kwa hapa Kilimanjaro. Niseme kwa upande wa mkoa huu waigizaji wanawake hasa wamama wa umri kama wangu ni wachache sana. Na naweza nikasema kuwa katika mkoa huu ukitafuta wamama waigizaji hupati zaidi ya watatu wanne. Na naweza nikasema hupati zaidi ya wawili ambao dakika yoyote ukimpigia anapatikana. Mimi ni mmojawapo. Kwa kweli najisikia vizuri na najivunia kuwa muigizaji wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Sio mtaa, mkoa wa Kilimanjaro.
Sawa bwana, unajua nini? Mama anifurahisha sana kwa sababu sauti yake anaongea kweli, anamaanisha kipi kilicho moyoni mwake kwenye tasnia ya sanaa mkoa wa Kilimanjaro. Ni msanii ambaye anafanya vitu vizuri sana. Hasa nataka nisikie vitu gani vizuri ambavyo amevifanya mwenyewe anaenjoy mpaka sasa akifikiria. Hem, niambie vitu gani ambavyo ulivifanya kwenye sanaa na vinakufanya ufurahi sana.
Vitu ambavyo nimeshafanya, kwanza kabisa namshukuru Mungu. Wengine unakuta wanalalamika, mimi tangia nimeingia kwenye sanaa na miaka 15 sijashuti, lakini mimi nilivyoingia tu nafikiri ilikuwa Oktoba ya Novemba, kukawa na interview ya wale watu wa Siri ya Mtungi. Tukaenda tukafanya sanaa hapo Meimoria, watu walikuwa wengi zaidi ya 60, lakini tukachaguliwa kama 10. Tukaenda Arusha, kufika kule tukachujwa. Mama nilikuwa peke yangu baada ya kuchujwa, na tukacheza ile movie inaitwa Bahasha. Ndiyo, kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo nikiangalia kwa mara ya kwanza kurushwa kwenye, huwa naona TBC, ITV, sehemu nyingi tu naona. Kwa hiyo najisikia vizuri. Na nyingine pia tulifanya tukiwa Uhuru Peak. Niliigiza kama mama mkeketaji au ngariba. Ile movie nikiangalia huwa najisikia vizuri kwa sababu mtu akiniona na vile nilivyofanya naweza asiamini kuwa ndo mimi. Lakini pia zipo ambazo nimeshazifanya, hizo bado tuko kwenye mchakato wa kuzitoa. Ndio.
Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro tangu umeanza wewe sanaa umeshafanya baadhi ya movie ngapi ambazo mpaka sasa ziko madukani ya watu wameshaziona na kukuona wewe kama ni msanii wa mkoa wa Kilimanjaro?
Ambazo ziko madukani naweza nikasema ni kama mbili. Ya hiyo ya kwanza ya Bahasha na nyingine tena.
Okay, lakini umeniambia kwamba umeanza sanaa muda mrefu. Umesema 2018 umeanza sanaa, lakini 2018, 19, 20, miaka mitatu sasa hivi.
18.
Kwa nini umefanya?
Ni kama miaka miwili. Huu ni mwanzo wa 2020.
Okay, sawa.
Ndio.
Umefanya movie mbili tumesema eh?
Ya ambazo ziko tayari.
Kwa kuna ambazo.
Na nyingine nimeshafanya, tumemaliza, ziko kwenye ile ukamilishaji ili tuweze kuzizindua na kuendelea na process nyingine inayofuata.
Okay, vizuri.
Ndio.
Kuna vipi kuhusu changamoto za sanaa mkoa wa Kilimanjaro au nchi nzima kiujumla, unaonaje?
Changamoto ya mkoa huu wa Kilimanjaro, wasanii wapo wazuri sana, wengi tena. Lakini sasa naweza nikasema ni ile tu watu kuamini kuwa Kilimanjaro hakuwezi kutoka wasanii wazuri. Watu wanajua yani da sana sana da ndo wanaamini kuwa kuna wasanii wazuri. Lakini nataka nikuhakikishie kuwa kama mtu anatafuta bidhaa ya waigizaji iko Kilimanjaro. Tuko serious, sema tu ndo hivyo. Mwanzo mgumu, naweza nikakiri hivyo. Ndio.
Na vipi kuhusu upande wa wasanii wa jinsia yako, namaanisha wanawake kwa mkoa wa Kilimanjaro au wenye umri kama wako, wapo wengi au ni wewe mwenyewe unajiona uko tight sana, unapenda sana sanaa?
Yaani mimi naweza nikasema kama nilivyokuambia mwanzo, wasanii wa mama, maana ukisema wanawake ni umejumlisha pamoja na wasichana na nini, lakini sasa ukisema wa mama, kwa kweli kwa mkoa wa Kilimanjaro ambao wako serious sio zaidi ya wawili na mimi nikiwemo.
Sawa, tuseme mama.
Yeah.
Okay, nimefurahi sana manake kama umesema mko hamzidi wawili, lakini wewe ndio unaonyesha kwamba unaipenda sana mkoa wa Kilimanjaro kama mwanamke.
Kabisa, kabisa.
Na changamoto zako zinaendaje kwa yani kuwa unakuta cast inahitaji wa mama wengi alafu unajikuta uko mwenyewe, au mko wawili alafu inahitaji wanawake zaidi ya watatu, unakuta story imeandikwa kwa ajili ya wanawake zaidi ya wanne au watano, inakuwaje wewe hapo hivi? Hujisikii tofauti?
Yaani sema kwa sababu mimi niko kama nilivyo, kitu ninachoangalia ni mimi mwenyewe na kufikiria kuwa sanaa inanisaidia nini. Siwezi kuangalia kusema mbona niko mwenyewe. Kama unavyojua kwa mfano Phijema, nafikiri mama niko peke yangu. Unakuta kuna vijana, yani nikimaanisha vijana nasema vijana wavulana na wasichana. Mama utanikuta niko peke yangu na naendelea na najisikia vizuri. Kwanza najisikia vizuri, mama niko peke yangu, heshima ninayopata hapo najua mwenyewe wote ni watoto wangu na nikiongea wananisikiliza kuwa mama jamani amesema. Na of course lazima nifikirie ni nini ninachosema ili wanielewe. Kwa hiyo mimi sijisikii vibaya kuwa niko mwenyewe mama sehemu fulani, wala ndio hivyo, kila mtu na maisha yake. Huyo mama mwingine ambaye atajitokeza atakuwa serious, basi atakuta nipo namkaribisha.
Okay, sawa.
Yeah.
Kabla hatujamaliza maswali, lakini kuna swali moja tena nataka kuulize.
Ndiyo.
Hilo swali litakuwa la kizushi kidogo. Nataka nijue kwamba umeolewa au
Mimi labda nianze hivi. Mimi nina watoto wanne. Mume wangu alishatangulia mbele za haki miaka 2004 in such. Ya, ameniachia watoto wadogo, nimepambana, wamesoma, waliopenda kusoma, ambao hawakutaka kusoma kufika zaidi wameishia hapo. Ya, na niliona hakuna haja tena ya kuolewa. Ya, kwa hiyo
wewe ni single lady, single mommy, single mother?
ni single mother. Single mother, lakini sihitaji, yani kusema sijaolewa sihitaji kuolewa tena. Nasema tu yani jinsi ambavyo hali yangu ilivyo. Ya, ningetaka ningeolewa miaka ya nyuma kwa sababu huko walinifuata wengi na wanamfuata mchungaji wangu kuwa tumemuona mama hapa kanisani tunataka kumuoa. Lakini kwa sababu nilikuwa nawapenda watoto wangu na wewe unajua kabisa habari ya mapenzi, ningewaacha watoto wangu wangehang, isingekuwa na faida yoyote, nisingeitwa mama bora.
Sawa. Kwa hiyo wewe kutetea vyote hivyo ni kuitwa mama bora, sio?
Yes, kama mama anayejali watoto. Na pia nilisahau, mimi ni mwenyekiti wa wanawake manispaa ya Moshi ambao tunapambana, tunatetea, tunakataa ukatili kwa mtoto, kwa mama na mlemavu.
Ndio maana
Kwa hiyo kama ningeolewa, mi ningekuwa nimenyanyasa watoto wangu.
Nani ambaye ataenda kusomesha watoto wa mwanaume mwingine? Ni nani? Si afadhali ubaki mwenyewe ugangamale upambane. Na sasa hivi ndio maana niko huru, watoto wangu wameshakuwa, saa hizi naweza yani kinaambia mama mimi njoo tufanye sanaa huku, nakuja niko huru, najua sidaiwi tena, kama kunawa mikono kwa watoto wangu nimeshanawa.
Sawa bana, enjoy sana majibu yako, maana jinsi unavyoongea kujiamini sana. Hata kila anayekuangalia anasema da, mama kweli anajiamini. Kwa hiyo akitokea I say, mimi nawaambia yule anataka kuoa bwana, I say awe mbali sana, awe mbali na mama yetu. Huyu mama yetu wa PHIJEMA TV.
Kabisa, yani
Tunampenda sana, huyu ndo superwoman wetu hapo PHIJEMA TV.
ndio.
Lingine, tangu umeanza sanaa umeshapata mafanikio?
Ndio. Ya, kwa kweli mafanikio yapo. Nakumbuka kwa mfano hiyo sanaa, hiyo movie ambayo nimekwambia nilienda kushuti Arusha. Yani sikuamini, ndo niliona utamu wa sanaa. Mtu unalipiwa nauli, chakula na hela nyingine unapewa. Nzuri, sio kidogo. Na nafikiri nilivyorudi kule nilikotokea kwenye grupu langu, nilienda nikawapa soda kwa kufurahi kuwa jamani, na niliwaambia kuwa sanaa ina faida, sio bure. Yeah.
Haya bwana, sikwambie mtu. Hii inaitwa Surprise Kitaa na hii ndo PHIJEMA TV. Unajua kikubwa nini? Subscribe, like, share, comment, utuambie umekipenda nini kwa mama yetu hapa Mama Mena, na sanaa yake unaiongeleaje mpaka sasa, na maneno yake yote nadhani mmeyasikia. Kwa hiyo kitu kinachokufanya wewe na sisi tuendelee kuwa bora kwako wewe hapo, ingia pale YouTube, angalia hii video, alafu shuka chini utakuta neno limeandikwa chat, andika ujumbe wako pale, alafu ujumbe wako utatufanya sisi tukurespect sana. Unajua nini, nilikuwa na mama hapa, mama amenifurahisha sana. Kwa hiyo tutaendelea kuzunguka mtaani. Sasa kuna mshikaji mwingine tena nimeona pale ni msanii, kwa hiyo nitabidi niongee naye pia mumsikie nini anaenda kusema. Coolest kid in Tanzania,